Ama kongamano la ugatuzi ambalo linaendelea katika kaunti ya Homa Bay. Kwa sasa narejesha kwako Agnes.
Asante sana mwenzangu Ken Gashuhi kutoka jijini Nakuru. Na bila shaka hawa wananchi wameelezea, wametoa hisia zao kuhusiana na ugatuzi, na kile ambacho kimejitokeza ni kwamba ufisadi umechafulia jina na umetoa taswira ambayo sio ya kuridhisha katika ugatuzi, na ni changamoto kwa viongozi kusita kuwa na majigambo, kujihusisha na ufisadi pamoja na matumizi mabaya ya rasilimali na mali ya umma, na wazingatie kutoa huduma ambazo wanastahili kutoa kulingana na sheria kwa wananchi. Bado tukiendelea kuhusu masuala na taarifa kuhusu ugatuzi, huku kongamano la ugatuzi liking'oa nanga rasmi hii leo katika kaunti ya Homa Bay, Wakenya wanahisi kuwa serikali za kaunti zinafaa kurahisisha utoaji wa huduma. Kaunti ya Nyeri, wakazi wanataka serikali ya kaunti hiyo kuangazia kwanza na kuimarisha utoaji huduma katika sekta ya afya, wakisema kuwa afya yao ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Clement Masombo na kina cha taarifa hiyo.
Huku serikali za kaunti zikiingia mkondo wa lala salama wa kutengeneza bajeti na ruwaza ya maendeleo, wakazi wa kaunti ya Nyeri wametaja baadhi ya mambo wanataka serikali kuangazia.
Lakini ya kwanza iwe hospitali na izingatiwe kabisa, juu mwenye anaumia wakati hospitali hazingatiwi ni mwananchi ambaye ni wa chini, hana hiyo pesa mingi. Mwananchi wa yule hasara, hospitali ndio inaumiza yeye.
Mabarabara iko sawa siku hizi, lakini elimu iko na kasoro, health iko na kasoro, kama na hata ukienda hospitali iko na kasoro mingi sana. Unaambiwa uende ukapigiwe picha nje, kwa maana hao madaktari wanajua mahali wanatengenezea pesa. Kahiga adiru na mambo ya hospitali.
Kutoka kwa waendesha teksi, wahudumu wa bodaboda na wafanyabiashara, wote wanahisi kwamba sekta ya afya ndiyo inastahili mgao mkubwa wa fedha kutokana na changamoto za wagonjwa.
Ukienda pale general, kuna wakati unaenda unaambiwa enda piga hii picture, ulete isomewe hapa, hakuna hii dawa, enda ununue ukuje. Sasa unakuta afya inasukuma wale ambao wako huko kwa ward, unaona ni kama mashini ilikoma, sijui kama ni nini inaendelea.
Nasema hospitali kwanza wa equip. Juu mtu akiwa mgonjwa kama hana dawa hawezi fanya kazi. So to equip hospitali, watu wetu wapate dawa, wapate machine zinafanya kazi. Juu county government inasimamia serikali. So hakuna haja ya watu wetu wanaenda private hospital while else tuko na government hospital yenye wanastahili kuequip, wa equip na kila kitu ndio tukue sawa.
Hata hivyo, wanatambua mchango mkubwa wa idara zingine kama vile uzoaji wa taka, ujenzi wa barabara na hata elimu, ila wanataka afya njema kwanza.
Tungetaka tutengenezwe mahospitali, tupate kuna dawa, kuna madaktari wa kutosha, kuna wafanyakazi wa kutosha. Sasa unaenda hospitali kama hii yetu level 4, unaenda asubuhi, unatoka huko jioni. Wafanyakazi ni wadogo, hakuna dawa, unaandikiwa dawa, unaenda ukanunue. Huko ni Panadol tu inakuanga, hakuna dawa ingine.
Clement Masombo, KTN.
Kutoka kaunti ya Nyeri kwa hivi sasa tuelekee mbashara hadi katika kaunti ya Homa Bay ambapo kwa hivi sasa